Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ambao mko hapa, vijana na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi nina mambo makubwa mawili. Kwanza ni kukuhakikishia wewe pamoja na vijana wote wa Tanzania kwamba maelekezo utakayoyatoa leo kwa ajili ya kwenda kutatua kero za vijana nchi nzima tutayatekeleza katika mikoa yote 26, halmashauri zote 184. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tutahakikisha unachokielekeza leo kinatekelezwa katika kata zote 3956 za Tanzania bara, mitaa 4363. Lakini Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia jeshi la ofisi ya Rais TAMISEMI litashuka mpaka ngazi ya vitongoji na vijiji, ikiwemo vijiji 12,319 na vitongoji 64,384. Mheshimiwa Rais, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunatekeleza sera zote na maelekezo yote kutoka kwa wizara za kisekta. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, nitumie fursa hii kuwaeleza vijana kwamba tayari kazi ya kutatua kero za vijana chini ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan tayari imeshaanza. Mdogo wangu Kala Jeremiah amesema Mama Samia amepania kutatua kero za vijana. Naomba nitoe mfano mmoja tu, kwa sababu vijana ni kuanzia miaka 15 hadi 35. Mheshimiwa Rais Samia tangu ameteuliwa, ameapishwa ndani ya miezi miwili, tayari ameshaleta katika mkoa wa Mwanza shilingi bilioni 11.2 kwa ajili ya kutatua kero za elimu katika shule zetu za msingi na sekondari. Na kwa sababu tuko katika jiji la Mwanza, naomba ndugu zangu niwaambie, Samia ni vitendo, sio maneno. Kwa halmashauri ya jiji la Mwanza ndani ya miezi miwili ameshaleta bilioni 1.5 kwa ajili ya kutatua, kujenga madarasa, kujenga vyoo, kujenga vyumba vya walimu pamoja na vyoo vya wanafunzi. Na kwa jiji la Mwanza, Mheshimiwa Rais, naomba niseme miezi miwili iliyoingia madarakani, milioni 631 tayari zimeingizwa kwa ajili ya shule ya Mahana Sekondari. Mahana mpo? Igoma Sekondari mpo? Lakini pia kuna shule ya Shamaliwa pamoja na shule ya Buhongwe. Mheshimiwa Rais, ninachotaka kuahidi wana Mwanza, tutajenga madarasa katika shule za sekondari zote ambazo zina uhaba wa madarasa. Wana Mwanza, niseme nisiseme? Kazi inaendelea, haijawahi kutokea. Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kujenga shule moja ya kata katika majimbo yote 11 ya mkoa wa Mwanza na majimbo yote 214 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila jimbo litapokea shilingi milioni 600 ambapo tutajenga madarasa 8, vyumba vya maabara 3, nyumba za walimu 2 pamoja na mambo mengine. Hapa sijagusia madarasa. Na Mheshimiwa Rais, wabunge wote tumewaambia kila mbunge alete pendekezo la shule hiyo itajengwa katika kata gani. Mheshimiwa Rais, umeahidi, kazi yako inaonekana ndani ya miezi miwili. Nimalize tu kwa kuhakikishia Mheshimiwa Rais, kwa upande wa huduma za afya ya msingi, tutahakikisha ofisi yako inayoshughulikia tawala za mikoa na serikali za mitaa tunawenda kuweka huduma rafiki za afya kwa vijana wa Tanzania. Hili Mheshimiwa Rais tutalifanyia kazi. Lakini bodaboda mpo? Mama Samia anakwenda kupiga lami katika barabara za jiji la Mwanza, na mbunge wenu Mheshimiwa Stanislaus Mabula na Angelina Mabula wamekuwa wakipigania mradi wa taktiki. Naomba niwaambie lami hii tunakwenda kupiga katika barabara gani? Igoma Buhongwa kilomita 14, Mama Samia anakwenda kutandika lami. Bodaboda mtakuwa mnatiririka bila shida yoyote. Lakini pia barabara ya soko kuu la Kirumba kilomita 2.3 pamoja na barabara ya Coca-Cola kilomita 3.3 pamoja na barabara ya Muswell.
Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni cha kwako, lakini niliona sitakutendea haki na sitakuwatendea haki wana Mwanza kama sitaonyesha kwamba kazi inaendelea kwa vitendo. Mama, sisi ambao umetuamini kutekeleza mambo mbalimbali katika ofisi ya Rais TAMISEMI, hatutakuangusha na kazi yako itamgusa kila Mtanzania kuanzia kitongoji hadi ngazi ya taifa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.